Ndio ulichokuwa nakitafuta. Eh? Hiki ndio ulichokuwa nakitafuta na kuuliza. Nilikukataza mara ngapi? Acha kutembea na ule mpumbavu. Eh? Sinaongea na wewe. Umeenda umetembea naye, mwisho wa siku unakuja unaniletea mimi majibu hapa ya mimba. Ina maana umetiwa mimba na Zefaso.
Unasemaje mpumbavu?
Semaje? Ina maana kwani uone ulichokileta hapa nyumbani unaleta mimba.
Unamaanisha nini?
Usinigeuzie kibao na akili timamu. Kumbuka siku zote ulizokuwa unaniforce, nilikuwa sifanyi kwa ridhaa yangu. Wewe ndio ulikuwa unaforce. Alafu wewe si mwanaume wako Zefaso. Ina maana Zefaso ukataka kushare naye usije kukutia mimba.
Kanitia mimba Zefaso, umenitia mimba wewe. Mimba umenitia wewe, mimba ya kwako wewe nilishafanya naye zaidi ya mara 4 au mara 5. Zefaso nilipofanya naye katumia kinga. Mimba ya kwako wewe.
Mimba kwa mimi.
Ndio kaka.
Wewe. Wewe mtoto, acha masiara. Acha masiara afu acha kunitia pressure sawa? Mimi siwezi kukutia mimba wewe dada yangu. Nakutiaje mimba? Nakutiaje mimba dada yangu? Acha ujinga. Nisikize nikwambie. Mimba sio ya kwangu. Mimba ya Zefaso. Natoka hapa namfuata Zefaso. Anaambie moja mpaka mbili. Kwa nini kakutia mimba?
Usimfuate mimba kwako wewe kaka, ndio ishatokea. Usimfuate.
Hivi Maya unamaanisha mimba yako kwangu mimi?
Haki ya Mungu, mimba ya kwako.
Mama yangu, mama yangu. Mama yangu. Kwa hiyo ina maana una mimba yangu?
Ndio kaka.
Una mjusi wangu?
Ndio, naona aibu.
Mbona uchulo jamani, mbona uchulo?
Zombie last fly. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo antakulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja na dada yake.
Zefaso, najua unampenda sana dada yangu na umejitoa kwa kila kitu na dada yangu, ila nasikitika kukwambia huwezi kuwa na dada yangu. Tafuta mwanamke mwingine, lakini sio dada yangu.
Najua kabisa kwamba haikupasa kulala chumba kimoja na dada yako, na najua kabisa kuna vingi unaweza kuwa umevifanya, lakini mimi sitojali. Niko tayari kumwoa dada yako.
Kwa hiyo unamaanisha utamuoa dada yangu hivyo hivyo?
Ndio.
Sikiliza Zefaso, hayo yote uliyosikia uliyoyaona ni ya kawaida, ila kuna lingine kubwa sikupaswa kukwambia, ila inanibidi nikwambie. Dadangu Maya ni mjamzito.
Usitaki kuniambia kuwa ujauzito ni wa kwangu. Dada yako nilala naye mara moja tu na nilitumia kinga.
Ni kweli ujauzito sio wa kwako. Ujauzito ni wa kwangu.
Niko tayari kumwoa dada yako kwa chochote kile.
Hata kama na ujauzito wa kwako niko tayari kumuoa.
Zombie last man fly. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo anta kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea.
Wewe ndio mpaka wewe nisamehe bwana, fresh basi.
Wewe, naomba usinishike. Nilipokuwa moyo wangu uliuchezea na haukujali chochote. Sio kwamba fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Kinachokufanya wewe unanifuatafuta mimi nini?
Sikiliza, hivyo vitu bwana vilitokea mistake tu, bahati mbaya. Mimi nipo sasa hivi na mimi kujenga katika njia yangu na mimi kae vizuri bwana. Mambo yasharibikaga huko nyuma, basi tuyaache tuyapotezee, tujekee vizuri.
Cholo, nimekwambia sikutaki, sikupendi. Niache na maisha yangu. Vipi wewe?
Sikiliza mpenzi wangu, nikwambie. Mimi siwezi kufanya kitu chochote bila wewe. Na wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwani tusiyajenge maisha tukaendelea na maisha mengine?
Nimekwambia sikutaki, fanya maisha yako. Nielewe hapo.
Oya, mimi bado nakutaka na bado nakupenda. Alafu huwezi kuwa na mshamba wote zaidi yangu mimi, wewe mpenzi wangu.
Fyoko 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 fyoko, sikia. Wewe usinifanye mimi mtoto. Sawa Cholo? Usifanye mimi mtoto. Ule sasa hivi una demu wako, una maisha yako. Niache na mimi niwe na maisha yangu, sawa?
Sikiliza, mimi nakupenda mke wangu. Mimi naomba
Hayo wewe unampenda nani? Usinishike. Yes, babe. Si huyu hapa ndio ule nakwambia kijana ambaye ananisumbua pia analala na dada yake.
bro, vipi niacha kushika tu.
Wewe nini?
Poa, sikiza nikwambie, afu acha shaga shopo eti bro, mimi bro wako. Alafu si unakaga watoto wadogo ambea ambea, alafu nakuja leo kumbe unanichora. Kumbe ulikuwa unanichoraga, ulikuwa unamchukua mchumba wangu, si ndo maana yake? Usipende kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Kashinde vizuri kule na watoto wenzio, sio mimi. Usichezee vitu ambavyo havichezewi.
Nasikia mimi nakujua kama wewe yani ni mtata sana, alafu mimi sihitaji ugomvi na mtu. Wewe si ndio unaishi chumba kimoja na dadako?
Ah, kuna dadeki. Hii inauma hii. Lakini kwa nini poa tu. Ah, haina noma bwana.
Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja,
Maya, mbona umenyamaza sana tokea tufike hapa?
Sijui nianzie wapi Zefaso. Ukweli nakupenda sana. Najua na wewe unanipenda mimi sana. Ila mimi siwezi kuwa na wewe tena. Tafuta tu mpenzi mwingine.
Sasa tunaachana vipi wakati kumbuka kabisa tushaibiana vitu vingi mimi na wewe? Alafu leo inakuwa ghafla tu tuachane.
Kwanza nisamehe kama nikikosea. Mambo yote ambayo nimekufanyia. Naomba unisamehe.
Hilo mimi nishakusamehe.
Lakini mimi mjamzito.
Maya, ondoa wasiwasi kuhusu hilo. Hilo mimi nalifahamu. Nilionana na kaka yako akaniambia. Kwa hiyo nakuomba ondoa shaka kuhusu hilo. Ninachohitaji ni kukuoa.
Kweli umekubali?
Ndio. Nakupenda.
Basi kama umelizia tena mwenyewe pia nimelizia.
na dada yake.
Nimekubali kuolewa na wewe.
Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke.
Dada, hizo nywele unazonivuta za uchungu.
Wewe na nywele umefumua tangia jana, unafikiri utakosa kuwa za uchungu? Hebu vumilia bwana, nikusuke.
Unaniumiza.
Vumilia basi mdogo wangu.
Unanisuka kama tuna ugomvi jamani.
Ugomvi wa nini mimi na wewe mdogo wangu, jinsi ninavyokupenda afu tuna ugomvi jamani, kweli haya?
Taratibu sasa.
Ah, sawa mdogo wangu, sijali.
Dada, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mdogo wangu.
Dada, mimi nimepata mchumba.
Eh? Unasema sijasikia vizuri au?
Sasa mbona unastuka kama vile kitu cha kushangaza sana?
Mwana madogo ya mdogo wangu. Uchumba saizi mapema yote. Nimka hapo kwanza unaambia vizuri hizo habari za uchumba.
Jamani, kwani kinachoshangaza ni kipi hapo?
Unajiona umekuwa mdogo wangu. Umemaliza chuo juzi tu hapo. Umesahau kama watu wametupa pesa zao. Leo tena ushaingia kwenye uchumba. Mapenzi moto moto.
Mimi kuna mpenzi nimempata.
Anatokea wapi huyo mpenzi?
Nitamleta tu.
Mdogo wangu. Mbona unakimbilia mambo hayo wakati bado muda? Eh? Kwa nini unafanya hivyo? Muda wako ukifika utaingia tu kwa mdogo wangu. Usifanye hivyo na kuomba.
Lakini nampenda, afu alisema atakuja hapa nyumbani ajitambulisha nioe.
Kuja sio tatizo. Atakuja kwanza. Hebu zingatia kwanza unachokifanya. Subiri upate kazi yako. Maana wanaume wa sasa hivi changamoto mdogo wangu. Usije ukaja kujuta bure. Sijui umenielewa?
Lakini nampenda.
Wewe mchumba kwanza anatokea wapi? Na ana kazi gani?
Yupo tu. Yupo tu hivi.
Nini?
Ni kakake na Maya.
Kakake Maya. Huyu namjua mimi au mwingine? Hivi una akili timamu wewe? Eh?
Ndio huyo huyo.
Zinachaji kabisa humu. Yule anaolala chumba kimoja na dada yake. Leo tena wewe kakushawishi nini mpaka wewe na mchumba kakake Maya? Una akili? Eh?
Dada nampenda.
Kupenda sio tatizo. Utakuja kupenda watu visiopendeka mdogo wangu. Sijui umenielewa? Emtuliza kwanza akili zako. Nasubiri. Namfuata huko huko.
Yaani dada mimi nampenda.
Wewe. Na unisubiri hapa hapa. Na nikimkuta huko atajuta. Asiniharibie mdogo wangu. Afadhali ningekuona wewe mjalano usiojua vibaya. Nyoo.
Dada vipi kwema?
So kwema.
Shida nini?
Shida nini hujui au? Yaani wewe unataka kuniharibia mdogo wangu wewe? Nyoo. Yaani unaoyafanya sijayapenda hata kidogo. Chafua familia yako, yangu mimi koma. Pumbavu kubwa wewe.
Lakini mimi sina ubaya wote na mdogo wako, alafu tunapendana.
Una nini hasa nakuuliza wewe? Uvepauka. Eh? Lako ulijui. Unafuata mdogo wangu. Yaani mdogo wangu umemwona yupo fiti, unaanza kumshobokea, si ndio eh? Hivi unamuweza yule wewe? Eh? Au unataka umharibie masomo yake?
Lakini wewe dada, ungetupa tu baraka zako afu sasa uone tunachokifanya kwenye maisha, sababu sisi tunaelewana.
Yaani kwangu hamna baraka wala asmani. Sijui umenielewa?
Lakini dada, mimi sina nia mbaya na mdogo wako. Kuna vitu tu nilikuwa namuelekeza, alafu mimi nampenda kweli.
Wewe utapenda ngapi dunia hii? Utapenda ngapi na kuuliza wewe mkaka usiokuwa na haya? Wapende hao familia yetu koma. Tena uishie hapo hapo. Sitaki uniharibie familia yetu. Sijui umenielewa wewe?
Lakini dadangu mimi unafika mbali tu. Siku zote upendo hauchagui. Mimi nampenda tu mdogo wako. Ungeniachia tu mimi. Yeye
Upendo wa mdogo wangu futa. Tena ukome. Huko huko kwenu, lakini kwangu marufuku. Pumbavu mkubwa nyoo.
Zombie last man for life.
Yake chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake, yani mtu na kaka yake wanalala pamoja na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja,